Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Turudi ligi kuu ya NBC Premier League Tanzania bara. Mara baada ya kutamatika mambo yamekuwa mengi sana, hususan tukianza na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kukosa ubingwa kwa maana kombe kwenye msimu huu. Mambo yamekuwa yakizungumzwa mengi sana, mashabiki wakiondoka na Murtaza Mangungu ambaye ndo mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tunaenda kwenye dirisha la usajili, kwako wewe kile ambacho Simba ameanza nacho na namna ambavyo umemtazama, maboresho sehemu gani yanapaswa kufanyika kulingana na namna ambavyo umemtazama Simba?
Of course Simba anapaswa kuboresha maeneo machache na wasije wakakurupuka wakasema wana kikosi kibaya na wakasema wanataka wafumue kikosi chote, kitawakosti sana, kwa sababu itakuwa hawajengi timu bali wanaendelea kuibomoa, kwa sababu timu inayojengwa huwa inaongeza wachezaji wachache wenye quality ili wajumuike na wachezaji wenzio wakafanya vitu vikubwa sana.
Yeah.
Lakini kwa taarifa ambazo ninazo, Simba inaweza ikapunguza wachezaji wengi sana, na kwa mimi ambavyo naona maboresho yanapaswa kufanywa ni katika maeneo kadhaa. Eneo la mabeki, kwa maana eneo la Che Fondoh Malone anahitajika kupatikana mtu mwingine. Che Fondoh Malone to me hadeserve tena kubaki ndani ya Simba.
Ukuta wa Yeriko,
Sawa, ukuta wa Yeriko sawa, watu wengi watamsifia na nini kwamba amefanya vizuri, lakini tunaangalia namna ambavyo amekuwa akiruhusu makosa yale yale mara kwa mara, afanya makosa yale yale na timu ya Simba inaadhibiwa kupitia makosa yake. Unapomzungumzia Musa Kamara kuiweka Simba rahani mpaka anapoteza ubingwa kwa aina yake ya magoli yanayofungwa, huwezi kumwacha pia Che Fondoh Malone ambaye amekuwa afanya makosa mengi sana, piga sana pasi za nyuma ambazo hazina msingi wowote, lakini pia hata uanzishaji wake wa mashambulizi ni wa mashaka sana, kwa sababu kuna muda anaweza akapiga pasi ndefu ikafika, kuna muda anaweza akapiga pasi isifike pia. Lakini ndani ya Simba hajawahi kubeba kikombe, na kiachangao aliochukua msimu jana hajabeba kombe lolote. So to me Che Fondoh Malone he's not deserve kuendelea kusalia. Simba anahitaji kupata center back mkali mwenye uwezo wa kupambana sana, aina kina Dickson Job, kina big brain defender kina Baka, wanahitaji kupata mabeki wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa Che Fondoh Malone nafikiri muda wake kuondoka, lakini Chamou Karaboue kama Simba watataka watampata zaidi yake pia wanapaswa kumpata. Ili kama watamkosa zaidi yake, Chamu anapaswa kupewa muda tuweze kumuona zaidi. Lakini Chamou Karaboue kwangu mimi ni beki mzuri, lakini ana makosa kwa maana hajiamini katika eneo la kujilinda, hasa pale ambapo timu inashambuliwa. Mara nyingi amekuwa ana makosa mengi sana. Wewe angalia kwenye dabi ya Kariakoo namna ambavyo alikuwa anafanya. Turning yake sio nzuri, kwa maana pia hayuko quick, kwa maana hayuko haraka, hana utayari pale ambapo anazidiwa zaidi, atakuwa hana utulivu zaidi, anakuwa na makosa mengi madogo madogo ambayo yanamgharimu pia.
tulivu,
Kama atapewa muda, kwa sababu ndio msimu wake wa kwanza, nafikiri anaweza akarecover na akafanya vizuri, lakini kama Simba atapata mabeki wakali zaidi ya Chamu, zaidi ya Che Fondoh Malone, wale wote unapitisha panga, kwa sababu hakuna haja tena ya kujaribu ndani ya kikosi cha Simba. Simba ni timu ya level kubwa sana kwa sasa. Lakini tuje kwenye mapungufu mengine, eneo la Okejepha. Okejepha no doubt inabidi tu aende kwa sababu hakuna alichokifanya. Lakini mchezaji ambaye mpaka sasa hivi mimi nasema Simba anapaswa kuangalia uwezekano wa kuwepo ni Deborah Mavambo Fernandes. Mimi sijaona kama amefeli, zaidi ni kocha akumpatia muda, lakini pia nafasi yake ilimezwa na Fabrice Luamba Goma. So Simba inahitajika kuhakikisha wanatafuta wachezaji wengine, lakini katika eneo lile wanapaswa kuongeza watu, lakini to me naona Deborah bado ana deserve kuendelea kubaki. Deborah anapaswa kubaki, lakini wanapaswa kuongeza maeneo mengine.
Deborah Fernandes Mavambo,
Mfano Simba kama hawatapata wachezaji wazuri, hakuna haja ya kumuondoa Deborah Fernandes Mavambo. Mfano nimeona taarifa kwamba Simba wanamhitaji Hussein Badamasi. Hussein Badamasi huyu ni nyota wa TP Mazembe ambaye ni raia wa Niger, na pale katika kikosi cha timu ya TP Mazembe Hussein Badamasi amefanya vizuri sana na amezima sana, of course panga pangua kwenye kikosi kile, na amekuwa akicheza. Ukimwona kule juu Zemanga Soze utamwona yeye Badamasi ni moja ya central midfielder ambaye anapiga sana pasi ndefu, Anatumia sana akili wakati wa kuanticipate, lakini pia ni mzuri sana kulinda pia safu ya ulinzi, kwa maana ni midfielder mwenye haiba ya kukaba, lakini pia kushambulia kwa kasi zaidi pale ambapo timu inashambuliwa. Ni mzuri sana wa kuchukua nafasi na kuhakikisha anakaba zile nafasi ambazo zinaweza zikawa hatarishi kwake, lakini pia ni mzuri kuanzisha mashambulizi katika eneo la mwisho, pia anapiga sana mashuti. So ni mchezaji mzuri sana. Endapo kama Simba atampata, kwa sababu nimeambiwa ni free agent, ameshamaliza mkataba wake na pesa anazohitaji hata sio nyingi sana. Unafahamu TP Mazembe ni moja ya timu ambazo kwa sasa kwa miaka hivi karibuni zina struggle sana, hasa kwenye kulipa wachezaji na nini, maisha yao sio mazuri sana. Kwa hiyo utaona hata yeye mwenyewe anaitaka Simba. Kwa hiyo ni wao wenyewe Simba kuamua. Ana miaka 28 sasa akielekea miaka 29. Kwa hiyo ni age ya kupambana, tayari umri umesogea, lakini ni umri wa kupambana hapo, umri wa kuitengeneza Simba, kwa sababu ni mchezaji mwenye experience na michuano ya kimataifa, michuano ya CAF, mchezaji ambaye kwenye ligi tayari ana experience sababu amecheza muda mrefu kidogo ndani ya TP Mazembe. So kama watampata Badamasi, no doubt anaweza akaenda akambeat Deborah Fernandez Mavambo.
Lakini hapo hapo David Pasco, rasmi Fabrice Ngoma hatakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa mujibu wa kile ambacho alikiandika kwenye ukurasa wake wa kijamii. Nini ambacho unadhani kwamba ulikuwa ni wakati sahihi kwa maana Simba kuachana na Fabrice Luamba Ngoma?
Kwangu mimi Fabrice Ngoma ilikuwa ni muda mwafaka kwa sababu alikuwa anamaliza mkataba, lakini kwa kile alichokifanya inatosha. Unajua, a good dancer must know when the time to leave the stage. So amefanya tayari, amefikisha Simba finali na nini, lakini hapa katikati tulikuwa tunaona mwanzo wake haukuwa mzuri sana, lakini bado sio midfielder wa kutegemewa sana, zaidi ni experience yake na mbeba. Ila ukiangalia kwenye high game intensity, mechi zikiwa na ushindani, Fabrice Ngoma pia ana struggle sana, na nafikiri Simba anaangalia hilo kwa sababu ya kupata zaidi vijana wenye damu changa, vijana wapambanaji, vijana ambao wana ambitions, vijana ambao wana maono. Tayari Fabrice Ngoma maono yake ameshafika mwisho, ameshafika fainali, ameshachukua hizo medali, ameshacheza timu kubwa kubwa, ni investor, ameinvest Ufaransa na nyumba mbili Afrika na ana biashara kibao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza age imeondoka, lakini pili ni mchezaji ambaye ana succession kubwa sana kwenye maisha, kwa maana ameshafanikiwa. Kwa hata ile njia yake hawezi ukaiona katika level hiyo, kwa sababu pia akiumia inaweza ikawa matatizo. So anaweza akawa anacheza vizuri kwa aina ya mechi ambazo anacheza nazo au timu anazokutana nazo, lakini akikutana na game ngumu, Fabrice Ngoma unaweza usimuone uwanjani, kwa sababu pia ni mchezaji anaogopa migongano na vitu kama hivyo. So nafikiri kwa Simba ni sawa kumwacha Fabrice kwa sababu wanapaswa kupata wachezaji wazuri. Mfano, Simba amehusishwa na mtu kama Musa Balakonte, nyota wa timu ya taifa ya Guinea, lakini pia ya klabu ya Sfaxien ya Tunisia pale. Musa Balakonte ambaye Simba wao ndo wa kwanza kumapproach. Yote hayo ni kuangalia uwezekano wa kupata vijana. Kwa nini wanahangaika na vijana? Kwa sababu ndio project ya Fadlu inataka hivyo. So kwa Ngoma nafikiri ilikuwa ni swala la muda tu kuondoka, kwa sababu alikuwa hayupo kwenye mipango ya Simba. Fadlu Davids akampenda zaidi na ndo akamnyima nafasi Deborah Mavambo. So kwangu Fabrice kuondoka sio pigo kwa Simba zaidi, wanajenga, wanajaribu kuimarisha zaidi kupata vijana ambao watakuwa na lifetime ya kutosha kwenye mpira wenyewe. So naamini Simba wamefanya maamuzi sahihi. Sababu ni nyingi ambazo zimemuondoa pia. Naambiwa alikuwa anahanikiza pia mgomo kwa wachezaji wenzake kwamba kuhusiana na bonus, walipe kwanza bonus zao ndio wacheze na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku pia ye ni mchezaji mkubwa, ana maturity ya kutosha. Kuna wakati akiona kwamba kuna sehemu hawaendi sawa, anaweza akaondoka, lakini ni kwamba alishapata ofa Al Ittihad Tripoli ya Libya pale. Al Ittihad walikuwa wanamtaka na tayari washaweka ofa mezani. Simba tu wao ndio walitaka kuvuta, na Ngoma alikuwa tayari kubaki kwa sababu anaipenda sana Simba. Ameona Simba ni moja ya timu nzuri, timu ambayo inampa mafanikio. Kwa hiyo kilichotokea hapo katikati ni misunderstanding, ndio imepelekea pia Simba kushindwa kumuongezea mkataba. Sasa hivi sioni kama kuna mchezaji ambaye atashindwa kuja kuchukua nafasi yake na kufanya vizuri kwa idadi ya hawa wachezaji ambao wanatajwa. Mimi tu natamani kuona sio tu unataja wachezaji unawataka kwenye vyanzo vyetu tunavipata kwa urahisi kutoka ndani ya Simba, halafu mwisho wa siku mnashindwa kukamilisha hizo tetesi. Hayo ndo makosa ambayo nayazungumza, kwa sababu Simba ameshahusishwa na wachezaji wengi sana, lakini mwisho wa siku wameshindwa kuwa nao. Mfano mdogo kina Pacome, kina Stefan Aziki, kina Victor Adebayo, kina Mohamed Zugrana na wengine wengi, Kina Mazoki hao walishahusishwa, lakini mwisho wa siku wameshindwa kwenda, kina Arthur Bada, kina Siji Poku, kina Anton Trabita, hao wote wakali sana. Ukiangalia ni wako tu Singida, kina Arthur Bada, kina Siji Poku, kina Trabita, kina Andy Kofi Cyril, lakini wameshindwa kuwapata. Kwa hiyo wasiwe wabaili wakabana pesa mfukoni. Unavyoamua kwenda kupoint mchezaji, nenda na kibunda kabisa, nenda na wallet ya kutosha, nenda na breakfast, yani kwa maana ile breakfast yako nenda nayo ya pesa, ili unapoambiwa mchezaji huyu ni bei fulani, mchezaji huyu tayari umeshaji organize, unaenda unamaliza. So siamini kama Simba atashindwa kupata wachezaji wazuri kama ataamua kuweka pesa na kupata watu ambao wanajua kufanya scout nzuri. Tunawaambia kila kukicha hapa. Mfano mdogo, Simba amehusishwa na Jean Claude Girimugisha. Girimugisha alikuwa yuko tayari kabisa na mpaka sasa hivi yuko tayari kabisa kwenda Simba. Ofa ambayo ameitoa kwa Simba ni affordable kabisa, iko very reasonable. Ni wao Simba sasa kushindwa kumpeleka Girimugisha ndani ya Simba, kwa sababu Girimugisha tunafahamu kocha wa Al Hilal Ibenge anaondoka, anaitwa zake Azam. Kwa kuna wachezaji wengi sana wanaondoka pale. Leo Girimugisha yuko pale. Simba tayari shafanya naye mazungumzo. Wakimpata Girimugisha wanafikiria Simba inakuwa namna gani? Kwa sababu chuma kinafunga, anaweza kucheza namba 9, namba 10, namba 8, 11, namba 7 zote akacheza. Alafu umri wake unambeba sana. Mchezaji akiwa na umri wa miaka 20, 21, 22 ni mchezaji mzuri sana ambaye ukiangalia kwa umri wake anaweza akacheza miaka mingi sana. Wanaweza wakampa mkataba miaka 4 ili kumtengeneza, kwa maana anapokuwa kwenye ile high peak performance wanamuuza kwa pesa nyingi sana. So hayo ndo majembe ambayo Simba anatakiwa kucheza. Leo kuna mtu anaitwa Oscar Kabwiti, nyota ambaye ametajwa sana, Yanga wanamtaka, Simba wanamtaka, lakini iweje mchezaji huyo afanikiwe kwenda timu nyingine na asiende Simba? Kwa sababu Simba leo hii sio kwamba inahitaji tu wachezaji, inahitaji wachezaji wa kucheza versatile players, sehemu tofauti tofauti katika uwanja, mchezaji ambaye anaweza akacheza nafasi zaidi ya moja, multipurpose. Oscar Kabwiti is there. Ukiangalia mfano leo hii naambia Mabululu, Simba anamtaka Mabululu, lakini wanasema oh, pesa yake ni nyingi na nini. Wewe unataka project, project lazima uamue kuingia sokoni, utafute wachezaji wenye ushindani. So wanajaribu kufanya kitu kizuri. Nimeona moja kwa moja anahusishwa na Khadim Diaw. Khadim Diaw huyu ni fullback ya kushoto wa timu ya Al Hilal Omdurman, na taarifa nilizonazo ni kwamba Simba Sports Club wameshaanza mazungumzo na Khadim Diaw kwa sababu washamaliza mkataba wake, na hivi ninavyozungumza ni kwamba mnyama tayari yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha wanampata mchezaji huyu ambaye yeye ni defender, anacheza fullback ya kushoto pale Al Hilal Omdurman, Khadim Diaw ambaye yeye taifa lake ni Mauritania, ndio anakotokea. Khadim Diaw huyu ni nyota ambaye anacheza fullback ya kushoto kwa kishindo. Yaani huyu sasa ndio mchezaji ambaye anaweza akaenda kumchallenge Zimbwe na kuchukua nafasi moja kwa moja.
Kwa maana Valentino Nouma hatoshi.
Nouma atoshi, Nouma mpaka alichokionyesha mpaka sasa bado hakijawalipa Simba, kwa sababu tunaona bado ni mchezaji wa kawaida. Sawa, kuna nyakati alikuwa anaonyesha, lakini kuna nyakati anaonekana kabisa hana hiyo experience, hana exposure. Mechi dhidi ya RS Berkane exposure yake ilikuwa ndogo sana. Makosa aliyofanya yale ni makosa ambayo aliwagharimu zaidi, lakini achana ya makosa yale, bado sio beki mzuri sana kwenye kupiga cross za mwisho. Ni beki mzuri sana when to defend, lakini when to attack hayuko sawa sawa, kwa maana kwenye kushambulia mara nyingi anajisikilizia, hata cross zake nyingi hazifiki, hazina macho, lakini kwenye kukaba ana energy, ana nishati tofauti na Zimbwe, na akizidiwa pia ndo haya makosa anayafanya. Kwa hiyo Simba they need experienced player, mchezaji ambaye anaingia pale moja kwa moja na kupata nafasi na kuanza kucheza. So to me, kama atamwacha Valentino Ouma it is well and good. Kama atampata Khadim Diaw, kwa sababu ni kijana mwenye umri mpaka sasa hivi wa miaka yake anatembea 29, amezaliwa 98. Ukiangalia ana miaka 26, yes.
26.
Amezaliwa 98. Kwa hiyo sio kijana, sio umri ulioenda sana, ni umri tu wa kawaida, na ni mchezaji ambaye amezaliwa by the way kule St. Louis ya pale Senegali, lakini yeye ni mchezaji kutokea Mauritania na anavaa jezi namba 12. Amecheza kwenye kikosi cha timu ya Generation Foot, huko ndiko alikoanza, lakini baadaye akapelekwa Horoya pale Guinea, akacheza Horoya na sasa yuko Al Hilal Omdurman, na amecheza pia timu ya taifa Mauritania pamoja na Senegal kwa upande wa senior career. Kwa mambo yako hivyo, na amecheza michuano ya kimataifa, nimemshuhudia panga pangua katika michuano ya CAF Champions League, CAF Confederation. Watu waliotazama mechi Al Hilal dhidi ya Young Africans, Al Hilal dhidi ya TP Mazembe, Al Hilal dhidi ya MC Alger, ulimuona ubora wake. So to me, nafikiri Simba hawahitaji maneno, they don't need to talk too much.
Tunamalizia hapo. Simba jana alikaa na baraza, kwa maana Mohamed Dewji ambaye ndio mwekezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba alikaa na baraza la ushauri, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa ambavyo walikuwa wanavizungumza pia ni kuhusiana na usajili. Kwenye eneo la ushambuliaji la wekundu wa Msimbazi Simba yuko Jean Charles wa Elie Mpanzu, lakini kwenye eneo la striker ni Steven Desse, Leonel Ateba ambaye ameingia dirisha dogo. Dirisha dogo ameingia Mpanzu pamoja na Ateba. Hadi hivi sasa Ateba na mabao 13 kama sikosei. Unafikiri ni nyakati sahihi za Simba kuachana na Leonel Ateba na kuleta mshambuliaji mwingine, ama Simba haina haja kabisa ya kutafuta mshambuliaji mwingine?
For now Ateba nafikiri mwisho wake tu umefika, kwa sababu mshambuliaji of course amefunga funga magoli na goli 13 kwenye msimu sio haba, lakini sio aina ya mshambuliaji ambaye Simba anamtaka, kwa sababu amekuwa na makosa mengi sana. Anafika eneo la mwisho hana maamuzi. Hata zile target zake mara nyingi unashangaa tu anapoteza sana confidence. Simba hawana muda wa kusubiria mchezaji. Anahitajika forward ambaye ni too clinical, kwa maana ni fox, kwa maana ni mbweha eneo la mwisho. Striker linatisha, yani lazima upate striker anaotisha, yani akimface goalkeeper, goalkeeper anajua yeye yao chuma kinakuja. Sasa wewe Ateba anaweza akafika katika eneo la mwisho hatishi, atafunga, lakini sio yule striker ambaye kila saa mipira inapishana kama mabomu ya Hiroshima. Sasa wewe kuna wakati lazima ushtue, badala umepiga goalkeeper anakutana na upepo, umepiga imekula besela hivyo. Sasa Ateba sio katili, Simba anahitaji striker katili, so bado sioni kama ana deserve kuendelea kubaki pale kwa upande wa Leonel Ateba, na mimi pia na ruhusu viongozi wafanye lolote ambalo wanaweza kufanya.
Nabariki kabisa
Aende, na nimeambiwa Simba anamhitaji Salif Diarrassouba kutokea pale ASEC Mimosas, nyota ambayo alikuwa anamtaka muda mrefu. Habari inaendelea kwamba maelekezo ni mazuri na maendeleo ya hilo dili wako pazuri. Ndio hicho ambacho nilikuwa najaribu kusema. Simba sasa hivi hawataki maneno maneno. Of course list ya wachezaji ni wengi sana, lakini mwisho wa siku usije ukawa unasajili kwa mdomo au kwa maneno bila kufanya vitendo, watu hawatakuwa wanawaelewa hata kidogo.
vitendo.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.